Ndani. Nimesema toka, toka huku nje, nije nikuonyeshe. Wewe wajifanya mjanja sana, unajua kupiga watoto wenzio. Toka huku nje. Wewe wajifanya mwamba. Nimekuja sasa, toka. Ndani humo. Yaani leo siondoki, nakusubiri hapa hapa. Yaani haiwezekani. Yaani mwanangu anapigwa hivi hivi. Yaani wala atanitambua. Hajanijua vizuri. Yaani nilikuwa nakusubiri, nimekuja hapa muda mrefu sijakukuta. Nataka uniambie, yaani hiyo pawa na nguvu ya kumpiga binti yangu uliipata wapi? Sijui unanielewa wewe binti? Na kwa nini ulimpiga?
Mbona kama umekuja kwa shari mamangu?
Yaani nimekuja kishari hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Nisikize kwa makini. Umchukulie mume. Baada ukutana yako njiani unamuinda ili umzuru. Yule ni mtoto wangu mimi. Yaani mtoto wangu mimi hapigwi ovyo ovyo. Si unanielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho na ukome. Hey.
Hapa penye unavyoniona naumwa mamangu. Wewe ujasiri wa kumpiga binti yako na utoa wapi mama?
Yaani kuumwa kwako wewe hakuhusiani na kumpiga binti yangu huko barabarani. Yule ni mwanangu, nimemzaa kwa uchungu. Si unanielewa? Yaani kumpiga binti yangu hiyo mara ya mwisho na mwanzo.
Mamangu, naomba tuheshimiane. Niheshimu nikuheshimu. Mimi siwezi kumpiga binti yako. Tumekutana njiani, kaanza kunichamba tukachambana. Na siwezi kumpiga binti yako kwa sababu gani? Kwa sababu ya Frenki. Ni kitu ambacho hakiwezekani mamangu.
Eti kwa ajili ya Frenki, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Ingekuwa haiwezekani usingekuwa unamwinda huko njiani, sawa eh? Mkwe wangu naomba umuache, binti yangu naomba umuache. Yaani umeona huu mguu wangu hapa kwenye uwanja wako? Nimekuja kukuonya wewe mtoto, nimekuja kukuonya. Yaani iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kunipigia mtoto. Jamani, siku ukija ukiniona tena hapa, nitakachokufanya ndugu zako watakusahau. Umeiona hii mikono yangu? Nitakuzika hapa hapa kwenye uwanja wako kwa mikono yangu miwili. Sintokuja kukuangalia mara mbili. Hilo liweke kichwani. Na ukiniona mimi, fanya kama umekiona kimbunga. Ukimwona yule binti, fanya kama umeuona moshi wa mabunzi. Si unaujua? Kila saa. Sasa ole wako.
Hey, Kaboko. Hey.
Mbona hivyo jamangu, unakimbizwa na nini?
Nisikilize ndugu yangu Mika, nikwambie. Mimi katika pita pita zangu nimekutana na Shemandevu na mke wake. Katika kukutana nao wapo wangu wangu, ikabidi nimsimamishe. Katika baada ya mazungumzo yetu kuongea, akatokea binti yake yule mtoto wake mdogo yule, akamuita baba njoo nifate. Baada ya kumuita Shemandevu anamfuata binti yake tu. Yule binti ghafla akabadilika, akawa ni msichana mkubwa ndugu yangu. Hichi ndio kilichonifanya mimi mpaka sasa hivi nakimbia.
Ah, Kaboko. Hayo mambo mimi naonaga kwenye video. Leo unasema Kaboko, hebu kuwa serious nayo mambo unaoniambia rafiki yangu.
Sasa leo ninachokusimulia mimi nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili hivi kabisa live, sio kwenye video. Ni live hapo unavyoona nimetoka mbio. Yaani nimeona kabisa mwenyewe, nimeshuhudia live mtoto papa kama mkubwa ni yeye. Wewe unafikiria Mika mimi nakudanganya? Mimi sikudanganyi. Swala hili nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili hivi live unamuona kitoto cha Shemandevu kinabadilika kinakuwa binti mkubwa. Wote ikabidi tukimbie. Ndio maana unaniona mimi niko wangu wangu nakimbia. Sasa mimi nikwambie bwana Mika, mimi nisikilize kwanza bana, nisije nikatokewa na huyu.
Sikiliza basi. Unajua sasa hivi bwana Frank sasa hivi haonekani. Bwana Mandevu alikuwa na mgogoro na Frank. Sasa basi, au utakuwa Frank kaenda kwa mganga.
Kwa mganga? Yawezekana Frank atakuwa kwenda. Ina maana huu mchezo anaofanya Frank.
Sasa mtoto mdogo tena awe mtu mkubwa. Wewe ushaikuona wapi?
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hili hapa nimekuelewa ndugu yangu.
Ah, sawa wewe Kaboko, leo ushakuwa mtu mzima na wewe. Hayo masuala yameshatokea huko, relax, hebu tembea hata vizuri.
Baba nisikilize nikwambie.
Kaza sasa nawe kimbia kimbia nini?
Acha bwana, sikiliza. Mimi bwana sitaki kutokewa tena na yule binti. Mimi wacha mimi niende. Haya mambo mimi naenda zangu, wewe endelea na mambo yako.
Kaboko wewe.
Simama hapo hapo. Wewe ni nani?
Lashima.
Mamako yuko wapi?
Mama hajarudi. Baba njoo nichukue. Baba, kama hutaki mimi naondoka. Nataka nibebe.
Simama hapo hapo.
Wewe msubiri kwanza.
Wewe mbona sikuelewi? Na vipi mbona natapikiana ovyo?
Mama, mimi najihisi na dalili zote za ujauzito.
Una mimba?
Sasa mimi kila nikikaa najiona mwili unachoka, natamani kutapika, mwili wenyewe unaniumauma. Mama, mimi mjamzito kabisa, yani hata kama sijapima lakini dalili zote naziona.
Mungu wangu. Usiniambie kama Frank ndo kakuachia hiyo mimba.
Nahisi Frank atakuwa ameniacha na ujauzito mama.
Yaani kuachana na matatizo yote yale aliyotusababishia, bado kukuachana na mimba juu. Kwanza mimi mwanangu ninachokishukuru ni kwamba hujazaa naye. Na kitu kingine ninachotaka nikwambie, hiyo mimba uloibeba, huyo mtoto wa Frank kuzaliwa hapa haitowezekana. Maana mtoto akizaliwa katika familia yetu, kiujumla atachafua ukoo wetu. Na itakuwa ni kama nuksi na mikosi juu. Mimi hilo sintokubaliana nalo. Na kwenye akili yako kama unajua mimba utailea, yani umeweka kwenye mafikiri yako labda utakuwa nayo. Hilo mama sahau. Wewe mtoto kuzaliwa sisi hapa kwetu haipo. Kiujumla juu ya hiyo mimba mimi nitajua nini cha kufanya.